Kuna kitu kimoja nataka nikufundishe kuhusu Mungu wetu, na ni tabia ya mfalme. Unajua mfalme huwa anajisimamia, lakini pia hupenda kufanya vitu ili kuonekana yeye ni mfalme. Kama nimekwambia, andika tabia ya mfalme Yesu. Andika tu kwamba mfalme hufanya mambo zaidi ya tuombavyo na kuwaza. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wewe unamwambia naomba kitu, unawaza, unatamani kiwe vile, lakini Mungu anakuja anafanya zaidi ya ulivyoomba na ulivyowaza. Unajua ni kwa nini anafanya hivyo? Mfalme hapendi kujionyesha wa chini, low class, sawa? Huwa anapenda kujionyesha I am the king, mimi ndio mkubwa, hakuna mwingine, I'm the only king. Kwa hivyo akitaka kuonyesha kwamba ndiye mfalme peke yake, anafanya vitu zaidi ya tunavyoomba na kufikiri katika mioyo yetu. Na hiyo ni tabia ya kuonyesha kwamba he is the only king, hakuna mfalme mwingine, peke yake ndiye mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Uwe makini kwamba kuna vitu utaombea, kuna vitu utavihitaji, kuna vitu utafunga na kuomba, lakini majibu wakati mwingine yatakuja zaidi ya ulichoomba. Amen. Zaidi ya ulichokuwa umekiwaza. Ni kama mtihani umekuja, mwanafunzi ameomba, amefanya bidii na akamwambia Mungu, hata ukinipa tu B plain nitakushukuru, maana wewe ndiye Mungu wangu. Alafu ashangae amefanya mtihani akampata A minus au A plain. Nafikiri utabaki unashangaa sana. Na kama wewe ni mtu unamwamini Mungu, utajiuliza what happened? Maanake mfalme amekuonyesha yeye ni mfalme. Sasa kuna wakati mwingine hajibu sawa na tulivyoomba tu, anazidisha kwa sababu anataka kulinda enzi ya kifalme, anataka kulinda tabia ya wafalme, anataka kulinda heshima ya mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Na nikwambie, vipo vitu Mungu atafanya kwenye maisha yako ambavyo si sawa na ulivyokuwa umeomba, na utakachobaki kusimulia ni kusema huyu kweli ni mfalme. It happens na inafanyika katika maisha ya watu, mradi umebaki kwake. Na kama alivyosema, kesheni na kuomba, ombeni bila kukoma, waendelea. Kuna wakati Mungu anajibu. Nikupe mfano, tunaomba kwa sababu ya ununuzi wa ardhi ya kanisa la Bwana, sawa? Hata uogopi kusema ni kweli, maana hiyo haiwezi kawa siri. It's true. Tunaombea na tunamwambia Bwana. Sasa unajua tuna mipango tumepanga sisi, na tuna namna tunataka sisi, na tuna pia namna tunaomba. Amen. Kuna wakati mwingine Roho Mtakatifu anachukua nafasi kutusaidia, na kuna wakati tunapanga sisi tunaomba. Yote ni maombi, lakini yale mazuri sana ni yale ambayo Roho Mtakatifu tunaomba mpaka tunafika ulimwengu wa roho, tunapata amani, alafu Roho Mtakatifu anachukua nafasi kutusaidia kuomba. Pamoja na yote, kuna kuwepo na mipango kwamba tunatamani iwe vile, tunaomba iwe vile. Unajua Mungu anaweza sijibu sawasawa na chochote ambacho watu wameomba, ila akaomba akajibu zaidi ya kile walichokiomba. Amen. Niye mkaomba hivi, naye akaleta mtu ambaye anasema nasikia sauti ya nani? Ya Mungu. Hayo mambo yanakuwepo.
Na hatuwezi kusema lakini si Mungu alijibu hivi kwa sababu sisi tuliomba hivi. Hapana. Mfalme ni mfalme. Huwa hapendi kujionyesha ni sawa na sisi. Kwa hivyo anaweza kuamua ajitokeze kwa namna ambayo sisi hatukuomba. Amen. Tunaweza kuwa tumekadiria tupate kiasi fulani, yeye akainua watu wakafanya mpaka ikazidi na zaidi ya pale, alafu tunabaki kusema wewe ni mfalme. Hatuwezi kuongea zaidi, tunasema ni mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo uwe tayari pia kupokea mambo makubwa kuliko ulivyoomba. Najua unachukua muda mrefu unaomba, lakini umechoka, unawaza na unakusudia. Wakati mwingine unataka tu hata kesho uamke uone mambo yamefanyika. Ni kwa sababu ni mwanadamu, unatarajia, unatumaini. Lakini nikwambie, kuna wakati Mungu anajibu zaidi ya. Kuna wakati nilikuwa nikashirikisha watu mambo ya huduma na kazi ya Mungu, na nafikiri mke wangu anajua. Ninawashirikisha watu ninaowajua, wananifahamu na watafanya ile kazi. Sasa inafika mahali ambapo nikishaona wamesimama na ile kazi na imefikia mahali nilitaka, wale wengine nawazuia. Umeelewa? Yaani naona kama wakiendelea nitakuwa nimekosea mimi kwa sababu niliwaambia kiasi fulani na wanazidi. Kwa hivyo nawaambia mliobaki nimemaliza. Kuna wale watafurahi sana. Sasa hiyo sio tabia ya mfalme. Kweli nilikuwa nataka nipeleke alafu ameniambia niache. Hapo sawa. Hata naye nikabula nishike. Bwana Yesu asifiwe. Lakini watu wenye tabia ya Mungu watasema pamoja na haya, acha tutume hii kwa sababu kuna kazi nyingine inaweza kufanyika zaidi ya hiyo. Ndivyo mfalme alivyo. Unaweza kuomba, ukatafuta uso wake, ukalia, ukamwamini, ukamfuata. Hata kuna watu wanamfuata Mungu kwenye maisha yao, lakini anapoanza kutoa majibu anatoa kwa namna ambavyo hata maombi yao hayakuwa hivyo. Anafanya zaidi. Unajua kwa nini anafanya hivyo? Ni tabia ya mfalme. Hapendi kuonekana wa chini. Ndio maana hata maandiko yamejaa uthibitisho kwamba watoto wa mfalme lazima wawe na hekima kama mfalme. Watoto wa mfalme lazima waonekane tofauti na watu wa mataifa. Watoto wa mfalme lazima namna ya kuongea, namna ya kuvaa, namna ya kuishi, namna ya kuenenda lazima iwe tofauti na watu wa mataifa. Kwa nini? Wao wanamtumikia mfalme wa wafalme. Amen. Lazima wakati mwingine mambo yafanyike kwenye maisha yao ambayo watu watasema kwa namna ya kawaida tusingeyapata mambo kama haya. Huyu ni Mungu amefanya. Hiyo ni tabia ya mfalme, na kama haujui anza kuamini. Unamtumikia mfalme, unamuomba mfalme, sawa? Sio kiongozi wa mtaa, huyo ni mfalme ambaye anazidi marais wa nchi, viongozi wa mataifa, yuko juu ya vitu vyote, ndiye muumbaji. Yeye hakuumbwa ila aliumba. Unasikia hiyo Kiswahili? Kwa hivyo unatumikia mfalme wa aina ile. So tarajia kwamba kuna vitu unataka kuvisimamia na kuomba na kutaka uso wa Mungu juu ya vitu hivyo. Mungu atajitokeza, lakini usishangae akazidisha pale ulitaka. Amen. Na unajua Mungu anaweza kutoa kwenye mstari akaweka kile anakitaka. Akasema, sogea, najua umetafuta sana, umefanya sawa, kaa pembeni nikuonyeshe nataka hivi. Na unasema tu ndio Bwana, safari iendelee. Na unajua anakuwa amekusaidia kwa sababu hata kile uliomba, pengine uliomba kitu ambacho kisingekusaidia, kingekuumiza au kukuchosha au hakitoshi. Kwa hivyo yeye anaona kwa sababu ni mfalme, hiki ndio kinamtosha, basi nimpeleke hapa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nikupe mfano, unaweza kumuomba Mungu, nataka nikuone. Hayo ni maombi pia. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikuone. Na unajua ukisema Mungu nataka nikuone, wapo watu wanaomba lakini wanatarajia wamuone kwa wanavyowaza wao, sio kwamba wanamwachia Mungu Yaani, unanielewa kweli?
Hawataki Mungu aje kama anavyotaka kuja yeye, lakini wanasema tukuone, ila wanapanga namna ya Mungu kuwaona tena. Hivi umeshaona mtu na nimeinvite mtu na nampangia. Ni kama mhubiri anakuambia njoo uhubiri, alafu anakuambia uhubiri kuhusu kitu fulani, usiguse hii na hii. Sasa kwa nini anakualika? Kama anakupimia asikualike. Kwa hivyo nataka nikuone Mungu, lakini unasema ukiniona unione hivi. Sio kama uje kama unavyotaka, nataka unione kwa staili hii. Mungu anashangaa, mimi ni mfalme. Ukisema nataka nikuone, wewe ngoje nije, kama utatoroka utoroke wewe, ila mimi nitakuja. Kama utakuwa ufahamu kidogo kwa sababu umeona mambo makubwa, ni wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo tarajia pia kumuona Mungu akija kwa namna zaidi ya ulivyoomba. Kuna mambo umesema umeyaona, lakini bado kuna namna Mungu atafanya, utabaki unasema watu waliokataa huu mfalme basi tu waache waendelee, lakini mimi nimeona. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sio unanielewa kweli? Unatumikia nani? Mfalme. Na anaweza kuja kwa namna ambayo ukupanga, ukuwaza, ukuomba, anazidisha. Ni tabia ya mfalme. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Umeshawahi kuona mtu amealikwa mahali, mgeni mheshimiwa, hapa akatoa pesa ndogo kuliko watu waliochanga? Huyo sio mgeni mheshimiwa, arudishwe alikotoka. That is not mgeni mheshimiwa. Afadhali ukatae mapema, mimi sio mgeni mheshimiwa. Lakini ukishaambiwa wewe ni mgeni mheshimiwa, unatakiwa upige mahesabu marefu. Ukifika hapo, masikio yako utume mashushushu mapema. Wao wanaulizia imetolewa ngapi, wametoa wangapi, walioahidi, watoka Ulaya, wote wazidi, maana wewe ndio mgeni mheshimiwa. Hiyo ndio maana yake guest of honor. Unatakiwa watu wakitoa elfu utoe milioni 600. Sasa usio unafurahia tu kuitwa mgeni mheshimiwa. Acha hii mambo, acha. Kwa sababu utaaibisha. Tabia ya mgeni mheshimiwa ni mfalme. Anatakiwa akishuka watu waseme kuna mtu ameleta pesa. Kwa hivyo na Mungu anafanya kazi hivyo hivyo. Anawalipa watu kwa namna ambayo wanaweza kushangaa, how comes, imekuwaje akanitumia hivi. Yaani unatoka kwenye mkutano, viwete wametembea, viziwi wamesikia, bubu wamesema, wafu wamefufuka, mambo yamefanyika, and then unashtuka mwenyewe unasema, Bwana, ama kwa kweli ulikuja kama mfalme. Maana hata maombi uliomba hayawezi kutoa hii miujiza. Namna ulivyokuwa umeamini, kwanza ulikuwa unaamini kidogo kidogo ile, ila kilichofanyika ni zaidi ya maombi yako. Hii ni tabia ya mfalme Yesu. Anakitokea yeye amekuja kabisa. Usishangae vitu uliomba anaongeza. Anapandisha kiwango ili ajulikane tu peke yake. Kwako wewe ni mfalme, hata kwa wengine huyo ni mfalme. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tatizo linakuja tunapokata tamaa na kuchoka na kuacha na kutoka kwenye njia ya Mungu. Tunaachana na wokovu, tunaanza kutangatanga. Lakini ukibaki, the way sit, yeye huwa anafanya zaidi ya tuwazavyo na kuomba. Waefeso 3:20. Soma kwa Kiswahili. Waefeso 3:20. Tunamaliza. Waefeso 3:20. Inasema nini? Soma Kiswahili. Ephesians 3:20. Kwa hivyo ujifunze unamuomba mfalme. Amen.
Amen.
Yes. Unamwamini mfalme. Sio Mungu tu, ni mfalme.
Basi atukuzwe yeye
Basi atukuzwe yeye awezaye
kufanya mambo ya ajabu.
kufanya mambo ya sasa.
Ajabu.
Sikiliza. Umeona mfalme afanye mambo ya kawaida. Na unataka wewe wa kawaida. Ni kawaida. Hao. Basi uende kwa watu wa kawaida na miungu ya kawaida. But this one, atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu. Unajua kitu ajabu kinatokea, wanasema hatujawahi kuona, hatujawahi kusikia.
Hii nayo inafanyika. Ndio maana ya ajabu. Ajabu is not natural. Na sio kawaida katika falsafa ya binadamu. Sio kawaida. Ni kitu ambacho kiko out of natural level. Kiko katika hali nyingine. Huyu mtoto alipona, huyu hapa. Huyu hapa. Ama kwa kweli, wewe ulimuona kweli wewe? Ulimuona yule mtoto wewe siku anakuja hapa? Alikuwa yani ameoza. Funza zinatoka na bado anapumua. Amepona. Mambo ya ajabu. Umeelewa? Awezaye kutenda mambo ya.
Ajabu.
Kwa hivyo unaweza ukaomba na yeye akaja kufanya maajabu. Sio kawaida analeta maajabu kwenu, kwako, kwenye huduma. Analeta kama atakavyofanya maajabu kwenye swala la uwanja. Wa maajabu. Na itakuwa ni sifa na utukufu wake.
Ajabu mno kuliko yote tuyaombayo
Ajabu mno kuliko yote tuyaombayo. Unaona? Yaani kuliko tuyaombayo.
na tuyawazayo au tuyawazayo,
Na tuyawazayo. Au tuyawazayo.
kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu.
Kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Kuna kitu cha mwisho ukizingatie sana. Hajasema kwa kadri ya mashetani yafanyayo kazi kwetu. Kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Anamaanisha hivi, tuendelee kuungamanishwa na nguvu zake. Tukae katika Roho Mtakatifu. Nguvu zinazofanya kazi ndani yetu ziwe za kwake. Hiyo ni automatic, atafanya maajabu. Na tuendelee kushikamana na hiyo hali ya nguvu zake na uweza wake ndani yetu. Kiingereza wanasema spiritual alignment, yaani uungamanishwe, uwe umeshikamana na nguvu zitokazo kwake ndani yako, nguvu zinazotufanya tuishi maisha matakatifu, tuweze kuomba na kumtaka Mungu na kuwa na ibada ya kimungu. Tushikilie hapo. Anasema mkiwa hivyo, mimi nitafanya maajabu zaidi ya muombavyo na muwazavyo, kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yenu. Amen. Kwa lugha rahisi, katika eneo hilo unatakiwa kutafuta sana kuwa na nguvu za Mungu. You must have the power of God in you. Omba kujaa nguvu za Roho Mtakatifu. Omba kujaa nguvu za Mungu katika maisha yako. Kadiri ya hizo nguvu utaona maajabu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mhubiri mmoja, nikupe mfano, alikuwa amealikwa nchi moja. Sasa alipofika, nilisikia uvuke mto mkubwa, akakuta ile mashua wanaitwa boats. Mashua zimesafiri zote, hakuna hata imebaki, zote zimeshaenda na muda umeisha. Akamuuliza Mungu, sasa mkutano umeanza, mhubiri anasubiriwa, naendaje? Mungu akamwambia ita mamba. Mbona hamjaelewa nimesema nini? Mungu akamwambia ita mamba ikusafirishe, maana hizo boti zimeshaenda. Akasema kwa jina la Yesu, mamba tokea, nataka niende huko. Alafu mamba akaja akalala hapo kando ya maji, akakaa juu ya mamba. Aya, mamba twende, peleka kwenye mkutano mahali fulani. Alafu mamba akanyorosha, akavuka mto, akafika mpaka mahali mkutano huko hapo, akaachia mto akaenda, maana ilikuwa ni ng'ambo ya mto. Alafu mtu akaenda kuhubiri, mamba ikarudi. Mbona hujasema amen? Unaona hauamini chochote. Wow. Anafika anaambia watu, leo nilipata usafiri wa mamba. Watu wanaweza kutoka mkutano wakasema, sasa kama umekuja na mamba unakuja kutumeza leo. Hao. Lakini akahubiri injili, watu wakaokoka na watu wakaponywa na watu wakainuliwa na wakamwona Yesu amejitokeza kweli. Wakasema, kama ulisafiri kwa mamba, tumeona hata kwenye mkutano. Umenielewa? Unaonaje mamba kusafirisha bila kutafuna? Anavyojua kula nyama ya mtu na mamba. Asifanye lolote, ukae juu ya mgongo, alafu anapita kwenye maji anaenda. Ni ishara kwamba Mungu anaweza kufanya mambo zaidi ya tuwazavyo na tuombavyo.
Mtu mmoja akasema, si miujiza ipo? It's true. Nataka nifanye muujiza mmoja nione kama kweli miujiza bado ipo. Na akaamini. Samaki akatolewa kwenye maji, amekufa. Akitolewa kwenye maji sana kufa. Akishakufa akawekwa huku. Akapita kwenye mafuta na nini? Akamwombea huyo samaki, Bwana rudisha uhai wake, arudi katika hali ya kwanza, arudi kwenye maji. Na akaomba na akaona samaki anaenda kucheza, akarudisha kwenye maji. Na huyo ni mtumishi wa Mungu tena. Sasa kuna miujiza. It is out of human technology, out of human knowledge, supernatural. Na inawezekana tu kwa sababu ni mfalme. Haujanielewa? Ndio ile unasikia instant miracles, ile miracle, miujiza ya papo kwa hapo. Yaani mtu anakuja ameoza, mtu anafanya kwa jina la Yesu, alafu kila kitu kinapotea, anarudi mzima hapo hapo bila kusogea, alafu anarudi akiwa hiyo ni instant. Hiyo ni abnormal katika hali ya binadamu, lakini imetokea kwa nini? Anaonyesha I am the king, king, mfalme, mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Unataka umuone mfalme kwenye maisha yako, ila usitaki kumuona alafu unampangia kuja hivi. Wewe subiri tu aje mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Usianze kusema lakini ukikuja upunguze hapa ufanye hivi. Wewe si umesema mfalme aje? Mwache aje. Of course anakuja kufanya mambo mema, mwache aje. Unajua kuna wakati mwingine neema ya Mungu inainua watu bila maombi yao na mateso mengi. Kwa sababu ni wakati wa mfalme kuonyesha kwamba ndiyo mfalme, he is a god of all and is the only king. Namaliza. Jifunze kujua unamtumikia mfalme. Amen. Na uruhusu afanye kazi, aonyeshe kwamba he is the king. Watoto wa Mungu siku zote hawatakiwi kuwa wale wanasikia kuwa watu duni, inferior. Umenielewa? Unajidharau, unajiona hufai, watu sijui wanakudharau, watu hawakupendi. Na unasikia mtu analialia tu, hawanipendi, wanadharau, hawanisikii. Acha hiyo tabia. Unamtumikia mfalme. Feel like the child. Hata kama hujaona kwa macho. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Watu wasikuchezee. Mimi ni mtoto wa mfalme. Leta mambo ya ujinga hapa uone. Mimi ni mtoto wa mfalme. Yes. Bwana Yesu asifiwe. Usiniletee uzinzi uzinzi hapa. Mimi ni mtoto wa mfalme. Look at me. Kwa hivyo lazima ujiweke kwenye darasa la mfalme mwenyewe. Hata kama huna, unakuwa na hiyo hali, maana yuko ndani yako. Simba wa kabila la Yuda. Lazima uonyeshe cleanly kwamba ninamtumikia mfalme. Unawaza tu kuanguka, unawaza tu kupotea, wengine unawaza kufa. Sasa unamtumikia mfalme wa aina gani? Fika mahali hata mawazo yako yanaonyesha, niliwaambia naweza kutembea njiani nikaanza kujisemea mwenyewe tu. Mimi ni mtumishi wa Mungu aliye hai. Na napita kwenye vichaka huko mimi naenda za. Mimi ni mtumishi wa Mungu aliye hai. Mimi ni wa juu, mimi sio wa chini. Niongee peke yangu, ukitokea unaweza kusema ameanza kuwa mwenda wazimu. Lakini ukisikiza ninachokiongea sio cha wenda wazimu. Ninaongea kitu fulani. Nitafika mbali. Mimi si wa hapa. Mimi ni wa kimataifa. Na ni kweli. So unajiweka katika hiyo hali kwa sababu ndio hali ya mfalme. Kila unapojiona duni, shetani atakuchezea. Kila unapojiona hufai, mapepo yanayofanya watu wasifae yatakuvaa. Kila unapojisikia kama huoni, ni kweli hautaona. Kila unapoona hautafanikiwa, ndivyo hautafanikiwa, kwa sababu mawazo duni sio ya Mungu. Amen. Kila unapowaza kwamba huenda nikashindwa, basi mawazo hayo shetani atafanyia kazi, kwa sababu sio ya mfalme. Yesu amesemaje? Mungu anasemaje? Najua mawazo ninayowazia, si ndio? Ya kuwapa heri na mwisho mzuri, si ndio? Sasa kwa nini wewe unawaza vibaya kila wakati? Inamaanisha kuna ajenda za shetani ndani, nataka kuharibu. Amen. Sio niache na mambo ya Mungu niende kufanya vitu fulani. Hiyo ajenda ni ya shetani. Lakini mfalme anawaza Namna utakavyokuwa mkuu kama alivyo mkuu. Na ndio maana nilikuwa naomba Mungu awape spirit of greatness, roho ya ukuu. Muelewe mnayo ndani ya Kristo. Twayaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu. Na amesema we are more than conquerors, sisi ni zaidi ya washindi. Kwa hivyo lazima ucreate hicho kitu, sio ukitengeneza, kiko ndani, uanze kukifanya halisi. Umeelewa? Uanze kukiweka halisi kwa kuamini, kuzungumza, na mawazo yako yabadilike. Unajua usipobadilika mawazo huwezi kubadilika popote kwenye maisha yako, mpaka mawazo yabadilike. I'm no longer a Tiriki, mimi sio Mtiriki, mimi ni mtu wa ufalme wa Mungu, nimebadilishwa na Mungu aliye hai. Mimi sio wa huko, mimi ni wa upande wa Yesu, na Yesu ndiye mfalme. So unaweza kutengeneza, unaweza kuweka uhalisia, kilishatengenezwa kiko ndani yako, ila namna ya kukiishi ni kukileta kiwe halisi, uanze kukiweka kwenye matokeo kwa kuamini na kupiga hatua. Sawa? Kama hujawahi kufanya kitu kigumu, ujaribu kufanya uone kama kinaenda. Kikianza kutokea unasema unaona imekuwa. Mfalme. Kwa sababu kimetokea. Sawa? Kama watu hawakwenda mbali, anza kwenda mbali. Sawa? Alafu uone ikifika na ukaendelea, utaanza kusema mfalme. Inaitwa kuweka uhalisia wa maisha, kwa sababu hata yeye huwa anajibu zaidi ya kuomba na kuwaza kwetu. Kwa sababu kuna wakati mtu anawaza ila haombi. Umeelewa? Hivi itakuwaje? Bwana, itakuwaje? Itatokea kwa hali hii? Haujawahi kuwaza hivyo? Taendaje shule? Umeelewa? Kwa hali hii, yani sioni. Hii inaitwa mawazo. Unaonaje Mungu anajibu wakati hujaomba? Ina maana anawaza zaidi, anaomba, anajibu zaidi ya mawazo yako. Kwa lugha rahisi, tabia ya mfalme. Sawa? Maisha yako yatakuwaje? Alafu anatokea, anafanya. Alafu unaanza kugundua kuna kitu kinazidisha hata maombi ya kuyaomba hiyo. Mungu akubariki na akupe neema ya kuweka uhalisi katika maisha. Amen. Na unawekaje uhalisi? Uamini na uanze kupiga hatua. Yesu akamwambia Petro, njoo. Na Yesu alikuwa anatembea juu ya maji. Si mnaelewa? Petro hajawahi kutembea kwenye maji. Kwa mara ya kwanza alitembea. Uhalisi. Aliyesema ndio mwenye uwezo wa kutembea juu ya maji. Petro anamwamini mwenye uwezo. Alafu Petro, njoo hapa. Alafu Petro akutafuta barabara, siwe nitembea kwenye maji. Na mimi nianze. Akaanza kutembea. Alipopungukiwa akili zikarudi za kwake. Hujanielewa vizuri. Ile imani juu ya Mungu ikaanza kupotea kidogo. Akili zake zikarudi. Si mimi ni Petro. Akaanza kuzama. Si mimi ni Petro. Ha? Petro, watu wa kwetu hawajawahi kutembea juu ya maji. Haya, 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 akaanza kuzama. Ilibidi Yesu amrudishe kwenye mstari kwa sababu alirudisha ubinadamu. Kinachoharibu watu ni ile ubinadamu. Unaanza kuwaza kama Mtiriki. Unaanza kuwaza kama Maragoli, Mjaluo, Mkisii. Unapotea. Kwa sababu hapo ndipo adui anachukua nafasi kukwambia rudi ulikotoka. Lakini ukishikilia imani na kumwangalia yeye anayesema njoo, Yesu anakuita, si amekuleta kwake. Ukiangalia huyo na kuendelea, utainuka na utafika unakoenda. Ila utakapotoa macho yako kwake, na imani hiyo inaondoka pia. Na unaanza kuhisi mimi ni Maragoli, mimi ni Mjaluo, mimi sijui ni Mbukusu. Unapoanza kuwaza yale, sasa kile kitu ambacho kilikuwa kifanyike kinasitishwa, kwa sababu kinachofanya utembee juu ya yale maji ni imani na tumaini juu ya yule anayekuita. Mungu akubariki na akusaidie. Weka uhalisi kwenye maisha yako. Usijione kuwa mtu duni, na upone mawazo na imani yako iwe salama. Amen. Haleluya. Kuna mambo nayaamini yatafanyika, na ninaomba na tunaomba. I strongly believe God will do a surprise. Unaposikia zaidi ya, atafanya Mungu zaidi ya kile tunaomba. Sawa? Na ifike mahali ambapo ataonekana ni Mungu na ni mfalme tunayemtumikia katika jina la Yesu. Mungu awabariki. Amen.